Niko na Inno Mic sasa hivi tupiga naye story, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Inno Mic, mambo vipi?
Ase ni oji ni gani?
Bana, ni mzuka sana. Bana, niambie vile ambavyo ulivyojiandaa na hii show kwanza.
Ase show tumejiandaa noma. Sana tunafanya vitu vikali kwa ajili ya kutengeneza platform zetu. Si unajua hivi hapa ndo kazini. Ndio sema kutafutia pesa, kwa hiyo lazima watu wajiandae kufanya vitu vikali on stage. Nashukuru Mungu mimi nimeshatangulia hapo, tumefanya fresh sana kaka.
Bana, niambie nani ambaye anasupport muziki wako nyuma? Nani ambaye anakusupport nyuma?
Da, nasimama mwenyewe kama mwenyewe aise. Mimi kwenye mziki nasimama kama mwenyewe kila kitu, kuanzia studio mpaka video. Sina mtu anonisimamia.
Okay. Niambie project zako ambazo ziko YouTube sasa hivi, ngoma gani ambazo unaweza kuambia wanao wazifuate YouTube wakasikilize?
Kuna ngoma kama inaitwa Budas, kuna ngoma ni cover MP4 inaitwa Chalia A, kuna Over Me. Ngoma zote ni kali tumewekea pale Masela nadhani.
Kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo vinapatikana, majina yako kwenye mitandao ya kijamii.
Kama Instagram napatikana Inno Mic, Facebook Inno Mic, Twitter Inno Mic, na pia kwenye kudownload audio zangu kwa sababu na album nilitoa 2017. Kwa hiyo iko kwenye platform ya mdundo.com ya Kenya ile. Yeah man.
Project zipi ambazo mashabiki zako wazitegemea hivi soon ambazo zitatoka?
Watu wajiandae na mawe, watu wajiandae na mawe kwa sababu tunataka tufanye mawe makali sana. Mawe yako makali. Kama mtabahatika kuchukua vipande vya kwenye hii show, mtasikia ngoma mpya ambao nataka niachie album mwaka huu ya kwa ajili ya kukaa kimya sana. Kwa hiyo nakuja na album. Tumegusa tatu hapa. So watu kama utawaibia vipande hapa utawaonjesha.
Bana, fresh sana, salute sana.